Wakati wanafunzi wa darasa la saba wakianza mitihani ya kumaliza elimu ya msingi, mwanafunzi wa shule ya msingi Mtumba Farida Makuya mwenye umri wa miaka 16 ameshindwa kufanya mtihani hiyo baada ya kuuliwa na watu wasiojulikana. Akizungumza na Mwananchi msibani, mjomba wa marehemu Anderson Makuya ameeleza namna ambavyo tukio la kuuawa kwa mjomba wake lilitokea.
Kwa majina naitwa Anderson Makuya, ni
Hebu naomba tusikilizane.
mjomba wa huyu mtoto aliyefariki ambaye anaitwa ni Farida Makuya, pia anaitwa hivyo, mtoto wa dada yangu mkubwa.
Naona hapa watu walikuwa
Yuko darasa la saba na leo alipaswa kufanya mitihani yake ya darasa la saba.
naomba mngesimama hata sehemu nyingine. Jamani,
Kumbuka ilikuwa tarehe 4 usiku.
basi huko jikoni jiandaeni ili muweze kuleta chakula hapa.
Mimi niko Mwanza, nakaa Mwanza. Nilipokea simu saa 8 usiku kwamba nyumbani kumevamiwa na mtoto wa dada yako ambaye ni Farida
Tupe utaratibu namna ya kufanya. Naomba tukiomba nyie watoto ambao mko kwenye vyombo hapa, hebu tunaomba muwe karibu.
amepigwa na kitu kizito kichwani.
Watoto mnaoshughulikia hivi vyombo karibu,
Amepoteza fahamu, amempeleka hospitali General, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma.
tunawaomba hapa, manake mnaacha mnaondoka, panabaki hapana mtu.
Sasa nilifanya follow up na wale waliompeleka hospitali ambaye alikuwepo ni mama yake mzazi ambaye ni dada yangu mimi mkubwa, huyu anaitwa Jessica Makuya, lakini pia na majirani, ukishirikiana na majirani tunaoishi nao hapo karibu na kaka wa marehemu ambaye anaitwa Alex. Niliwasiliana nao kujua imekuwaje. Nilitaka kujua kwa sababu mimi niko mbali, nilitaka kujua kwanza ilikuwaje hapa nyumbani mpaka ikawa hivyo. Sasa wakaniambia ilikuwa majira ya saa 4 usiku. Marehemu kwao wamezaliwa wako watano, yeye ni mtoto wa pili. Sasa mamake huwa anafanya biashara ndogo ndogo za pombe hizi za kienyeji. Sasa siku hiyo mama mtu alichelewa kurudi nyumbani. Alivyorudi sasa, kwa hiyo taarifa nilikuwa napewa sasa, alivyorudi sasa mama mtu majira ya saa 6 saa 7 akakutana na michirizi ya kwanza, alikuta mlango uko wazi. Sasa kwa hamna taa ndani, hamna taa. Kwa hiyo alichukua simu yake kumulika, kumulika ndo akaona damu, kufuata mpaka chumba wanacholala watoto, damu ni nyingi sana imemwagika pale. Lakini sasa akaanza kufuatilia, ile damu inatoka nje, michirizi ikawa inatoka nje mpaka nyuma ya nyumba ambao ni karibu na uwanja, wa mpira, wakawa wamemtupa pale. Damu nyingi zilikuwa
Hebu tunaomba vijana waliopokuwa wazazi twende kule jikoni kuwasaidia wakina mama kule.
zimevuja. Kwa baada hapo ndo wakawa wamebeba mpeleka general.
Vijana,
Hiyo taarifa sasa ndio nilikuwa napewa kwenye simu kujua nini ilikuwaje.
naomba nguvu zenu vijana.
Baada kama ya dakika nikiwa nawasiliana na kaka wa marehemu ambaye ni mtoto wa dada yangu huyo naye anaitwa Alex. Baada ya dakika 2 akanitumia message, Farida amefariki.
Vijana,
Basi nikamwambia mtulie, tuwajulishe nyumbani, kwa sababu wenyewe walikuwa hospitali kule, ikabidi nipige simu tena huku sasa nyumbani. Bwana waliokwenda hospitali mpeleka mgonjwa amefariki. Kwa hiyo kifupi ilikuwa ni hivyo. Inavyoonekana alipigwa na kitu kizito, kwa sababu unajua sisi huku kuna mafiga, yale mafiga ya kupikia yalikuwa nje kwao pale, huwaga wanapikia pale nje. Sasa jiwe moja halikuwepo, maana anakuwaga mafiga matatu. Sasa lile jiwe la tatu halikuwepo na lilikutwa ndani likiwa na damu. Kwa hiyo kwa haraka haraka tu ushahidi wa mazingira unaweza kuona kwamba jiwe lile inawezekana ndio lilitumika kuondoa uhai wa Farida.
Bwana, kuna hichi kinachosema kwamba inadaiwa kwamba alibakwa. Ni kweli?
Taarifa za daktari nafikiri Sijazipata, maanake hiyo lazima baada ya postmortem nadhani ndo daktari lazima aliainisha nini kilimsiba, lakini sisi tulichokiona kile physically kwamba alipigwa. Sasa kama inawezekana alibakwa kwanza alafu ndo akafanyiwa hicho kitendo cha kikatili, nadhani nitasoma, maana ndo wamerudi hao waliofuata mwili wa marehemu hospitali, nitapewa ile nisome ile, nafikiri nitawajulisha.
Na nyumbani alikutwa peke yake au kuna watu wengine walikuwepo?
Nyumbani alikuwa na, nilivyokuambia, wao wamezaliwa wako watano. Wako watano. Nyumbani pale alikuwa na wadogo zake na wote walikuwa wamelala chumba kimoja, lakini cha kushangaza wale hawakuweza kusikia chochote kinachoendelea, na hata damu baada ya watu kuja walikuta wale watoto damu zimewarukia na hawajui kitu chochote, na waliamshwa na hao waliokuja. Sasa bwana, nyie amkeni, mbona kuna mwenzenu amepigwa, nani ndo anakurupuka na wenyewe. Mdogo wake mmoja ndo akaanza kukimbia kimbia, anaitwa Jaki, akaanza kukimbia kimbia ovyo, na maana wale hawakujua. Sasa hatujui, inawezekana labda walipuliziwa dawa kabla ama ilikuwaje, hiyo ndo bado hatujajua, maana nafikiri upelelezi unaendelea. Juzi nafikiri kulikuwa na mpira wa Yanga nadhani, na kulikuwa na mpira wa Yanga na timu gani ile nyingine, na Ruvu Shooting. Baada ya mpira wa Yanga kulikuwa na mpira wa Azam nadhani. Sasa kuna jirani yetu yuko hapo, walienda kuangalia mpira. Kwa hiyo muda wote hizo mechi, na maana kuanzia saa ngapi, saa 1 hiyo walikuwa wameenda kuangalia mpira. Kwa hiyo alitokea kwenye mpira akaja na wadogo zake wakala wakalala. Mpira ulivyoisha wakaja nyumbani wakala wakalala. Na anasoma, yuko darasa la 7 lakini shule ya msingi hapa Mtumba. Yeah. Nimewalea mimi, tuko 6 familia yetu tuliozaliwa. Mimi mwanaume niko peke yangu. Sasa wakati anazaliwa yeye kaka yake na yeye Farida, nafikiri ni watu ambao mimi niwalea, yani kuwalea tangu akiwa wachanga mpaka wamekuwa hivyo. Ni mtu mmoja ambaye ni mtaratibu mno sana. Huwezi ukamwambia jambo Farida asikusikilize. Na mimi niko Mwanza kule nafanya kazi kule. Alikuwa amepanga kila siku anambia mjomba, nikimaliza mtihani nitakuja Mwanza.
Labda sasa wewe kwa upande wa serikali unaiomba kipi serikali?
Mimi ni mzaliwa wa hapa Mtumba. Unajua zamani sisi ilikuwa nyumba, unajua nyumba ilikuwa hapa kule mbali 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 mbali. Kwa sasa mji umekua sana, mji umekua sana. Sasa mimi naiomba serikali, sehemu yoyote mji unavyokuwa mkubwa na uhalifu unaongezeka. Uhalifu upo aina nyingi sana. Wa aina nyingi sana. Sasa ombi langu kwa serikali, kituo cha polisi kiko mji wa serikali Mtumba. Nadhani kile kipo kwa ajili ya mji wa serikali pale. Na maeneo mengine huku, lakini matukio yakitokea kwa upande huu inakuwa ni ngumu sana wale kudetect kwa sababu wako mbali. Kwa ombi langu serikali kwamba tuna ofisi ya mtendaji iko pale juu. Nafikiri kama mtakwenda mtaiona kule juu. Na kuna eneo la public liko pale. Nadhani tukijengewa kituo cha polisi sisi hapa kama Mtumba, doria zikawa zinafanya kazi yake inavyotakiwa, nadhani haya matukio yatapungua, kwa sababu hili tukio la watu kuuawa, mimi niko Mwanza lakini napata hapa ni nyumbani, napata taarifa nyingi sana. Nadhani si la kwanza. Watu wana mchana wanavamiwa, wengine wanabakwa, wanauawa. Tafsiri yake nini? Usalama, elimu ya usalama bado haipo, au watu wa polisi nafikiri bado kwa sababu ya uchache wao inawezekana hawajawa maeneo yote. Sasa lazima tuangalie hapa Mtumba, tushakuwa na wageni wengi. Zamani tulikuwa tuna kabila moja tunajuana, yule ni Mgogo pale. Lakini sasa hivi tuna kila mtu yuko hapa. Kila mtu yuko hapa. Kwa hiyo nafikiri swala la usalama na lenyewe itakuwa lizingatiwe. Kituo cha polisi, doria zifanyike. Kwa sababu sasa hivi kuna vilabu vya pombe. Vilabu vya pombe vina, yani hakuna utaratibu ule.
Kama mjini. Unajua mjini kuna zile halmashauri wakwambia bwana labda mwisho saa 6 hizi grocery. Lakini hapa watu wanakesha kwenye pombe za kienyeji. Na mtu akilewa tafsiri yake anakuwa out of mind, maana yake lazima atakuwa kichawa muda, atafanya jambo, ataenda kuiba, atabaka, atafanyaje, atafanyaje. Lakini kama kituo cha polisi kipo, wata control doria, watu hawezi kuuza pombe mpaka asubuhi. Ya, mimi nadhani ombi langu la serikali, kituo cha polisi, doria hilo shiba, nafikiri itatusaidia sana sisi wakazi wa hapa. Sasa watu tunaogopa. Tunaogopa sana. Yeah. Asante sana. Nafikiri 2 weeks ago mimi huwa na tabia kuzungumza nao kila jioni.
Mzee Shefi, tunakuomba utuombee chakula.
Nikiwa kule Mwanza huwa nazungumza nao, naunganisha, kuna mama zake wadogo wako Dar es Salaam. Kwa hiyo na tabia ya kupiga simu na waunganisha, tunaongea kwa pamoja. Nafikiri mara ya mwisho hakuwepo nyumbani. Kuna watoto wako wengi wengi nyumbani. Kwa hiyo nazungumza wewe nani, nazungumza nao wote, lakini yeye hakuwepo. Hakuwepo. Kwa hiyo wiki zile nilizozungumza naye nafikiri tu alikuwa ananiambia, mjomba, unakumbuka ahadi yangu? Mtihani nimekaribia, nikimaliza nakuja Mwanza. Kwa hiyo hivyo. Asante sana.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.